Waziri wa Ulinzi wa Urusi Jenerali Sergei Shoigu amekutana na wanajeshi wa nchi hiyo katika ziara ya nadra kwenye mstari wa mbele vitani mashariki mwa Ukraine, huku vikosi vya Urusi vikikaribia kuuteka mji wa mashariki wa Bakhmut. Shoigu alikagua wanajeshi katika kituo cha mbele kwenye eneo la mashariki la Donetsk, Wizara ya Ulinzi imesema katika taarifa. Katika ukaguzi huo, Jenerali Shoigu amesikiliza ripoti ya hali ya mambo vitani na kutoa tuzo kwa wanajeshi wa Urusi wanaopigana mstari wa mbele dhidi ya wanajeshi wa Ukraine wanaopata himaya ya madola ya magharibi. Ziara hiyo inakuja huku vita vikali vikiendelea kwa ajili ya udhibiti wa Bakhmut. Makamanda wa jeshi la Urusi walisema Ijumaa kuwa mji huo ulikuwa karibu kuzingirwa kabisa na ni barabara moja tu ambayo bado iko wazi kwa wanajeshi wa Ukraine. Nikinukuu, walisema ndani ya saa 36 zilizopita madaraja mawili muhimu huko Bakhmut yameharibiwa, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema katika taarifa yake ya kijasusi, na kuongeza kuwa njia za ugavi zinazoshikiliwa na Ukraine ni chache sana. Taasisi ya utafiti wa vita yenye makao yake makuu mjini Washington ilisema Ijumaa kuwa harakati za kijeshi za Ukraine zinaonyesha kuwa inaweza kuwa inapanga kujiondoa katika sehemu za jiji hilo. Kwa upande mwingine, Urusi inaonekana kudhamiria kuuteka mji wa Bakhmut na kusonga mbele, kwani madola hasimu ya kambi ya magharibi yakiongozwa na Marekani yameahidi kulikabidhi jeshi la Ukraine mamia vifaru vya kisasa na magari ya kivita. Kabla ya kuwadia mwaka mmoja wa vita nchini Ukraine, Ujerumani iliidhinisha mpango wa kuipatia Kiev vifaru 178 aina Leopard 1. Serikali ya Ukraine ilidai hapo awali kwamba vifaru hivyo vitabadilisha mlingano kwenye uwanja wa vita. Siku chache baada ya tamko hilo la Berlin, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema katika hotuba yake kali kwamba bila shaka Urusi itaishinda katika vita vya Ukraine, huku akisisitiza kuwa nchi hiyo ipo katika mtego wa kutumbukia katika unazi mamboleo. Putin amesema kama ambavyo Russia iliishinda Ujerumani ya Nazi huko Stalingrad miaka 80 iliyopita, mara hii pia itapata ushindi dhidi ya Wanazi walioibukia Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres siku ya Jumamosi alizikashifu nchi tajiri duniani na makampuni makubwa ya nishati kwa kuyakandamiza mataifa maskini kwa viwango vya riba ya kidhalimu na bei ya juu sana ya mafuta. Akizungumza katika mji mkuu wa Qatar, Doha, Guterres aliwaambia viongozi wa zaidi ya nchi 40 zenye maendeleo duni kwamba mataifa tajiri yanapaswa kutoa dola bilioni 500 kwa mwaka kusaidia wengine walionaswa katika mzunguko mbaya unaozuia juhudi za kukuza uchumi na huduma muhimu. Mkutano wa kilele wa nchi zenye maendeleo duni kwa kawaida hufanyika kila baada ya miaka 10, lakini umecheleweshwa mara mbili tangu 2021 kwa sababu ya janga la corona. Kongamano la mwaka huu litaendelea hadi tarehe 9 Machi 2023. Afghanistan na Myanmar, nchi mbili maskini zaidi, hazipo katika mkutano wa Doha wa mataifa 46 ya LDC kwa sababu serikali zilizoko madarakani sasa hazitambuliki na wanachama wa Umoja wa Mataifa. Hakuna kiongozi kutoka mataifa makubwa ya kiuchumi duniani anayehudhuria. Guterres alisema mataifa maskini zaidi yanaachwa nyuma katika mapinduzi ya kidijitali na vita vya Ukraine vimechochea bei ya vyakula na mafuta. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, ambaye ni mwenyekiti wa mkutano huo, ameangazia ahadi zilizovunjwa na kusema kwamba msaada sio tendo la hisani bali ni wajibu wa kimaadili. Kwa sasa kuna LDC 46, nyingi zaidi zikiwa ni nchi za bara la Afrika. Orodha hiyo kupitiwa upya kila baada ya miaka mitatu na Baraza la Kiuchumi na Kijamii la Umoja wa Mataifa, ECOSOC. Kati ya mwaka 1994 na 2020 ni nchi sita tu zimemudu kuhitimu kutoka katika orodha ya nchi zenye maendeleo duni. Nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki zipo katika orodha ya nchi zenye maendeleo duni isipokuwa Kenya ambayo ipo katika kundi la nchi zenye pato la wastani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Serbia inasema haitoi silaha kwa Urusi wala Ukraine. Rais Aleksandar Vučić amesema Jumapili. Anasema Serbia haitoi silaha kwa mtu yeyote, tunatengeneza silaha na kuuza silaha. Hatujauza silaha au kwa Urusi au Ukraine. Kuna anayeitwa mtumiaji wa mwisho wa Serbia kwa mujibu wa sheria za kimataifa na vifaa vya Serbia vinaenda kwa nchi hizi pekee, aliwaambia waandishi wa habari nchini Qatar ambako anashiriki katika mkutano wa 5 wa Umoja wa Mataifa kuhusu nchi zenye maendeleo duni. Hotuba yake ilipeperushwa na kituo cha television cha Pink. Kulingana na Vučić, Serbia inachukua hatua za ziada kuzuia uhamasishaji wa silaha kwa mtu wa tatu kwa kujumuisha kifungu cha kupiga marufuku kuziuza bila idhini ya Belgrade katika kila kandarasi pamoja na Uturuki. Kiongozi wa Serbia alikumbuka kuwa kampuni yake ya ulinzi ya Krusik ilikuwa inashutumiwa kwa usambazaji wa silaha kwenye maeneo yenye migogoro na ilichukua miaka mingi kukomesha suala la Krusik, na anasema na sasa imetokea kwamba mafia wa makampuni ya kijeshi ya Kibulgaria walikuwa nyuma yake, alisema, akiongeza kuwa shutuma hizo zinalenga kuharibu mamlaka yake nchini Urusi. Anasema, unataka tuiharibu Serbia sekta yake ya ulinzi au unataka tuuze wakati hakuna vita? Kisha ni nani tunastahili kumuuzia wakati hakuna vita? Sisi ni safi kama theluji inayoendeshwa, lakini tunataka kupata pesa. Tutawekeza euro milioni 100 katika sekta yetu ya ulinzi, alisisitiza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema mnamo Machi 2 kwamba upande wa Urusi uliuliza msimamo rasmi kutoka Belgrade kuhusu ripoti za usambazaji wa silaha za Serbia kwenda Ukraine. Hapo awali alisema wasiwasi mkubwa wa Moscow kuhusu ripoti hizi na alibainisha kuwa Urusi inafuatilia kwa karibu hali hiyo. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine walilenga kwa makusudi kituo cha usambazaji maji ya kunywa huko Lysychansk. Raia mmoja aliuawa, utawala wa jiji hilo umesema Jumapili. Wananchi walikuwa wakisubiri gari lenye maji ya kunywa. Mashambulizi hayo yaliwalenga kimakusudi. Taarifa hiyo iliandikwa kwenye chaneli yao ya Telegram. Matokeo yake raia mmoja aliuawa, wengine 7 walijeruhiwa. Kwingineko, Hungary inatayarisha ziara ya Waziri Mkuu Viktor Orban huko Kiev na inatarajia mazungumzo na Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto amesema katika mahojiano na kituo cha television cha H1 Croatian ambacho kilionyeshwa Jumapili. Alitoa mahojiano haya wakati wa ziara yake ya hivi majuzi huko Zagreb. Mahojiano hayo pia yalitumwa kwenye akaunti ya Facebook ya Szijjarto iliyoharamishwa nchini Urusi kwa mali ya shirika la Meta ambalo limetambulika kama itikadi kali. Alisema, tunapoona masharti yote ya awali yameundwa, ziara itafanyika, lakini sasa tupo katika hatua ya maandalizi ya kiufundi. Alikumbuka kwamba waziri mkuu wa Hungary alizungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakati rais huyo alipohudhuria mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya Februari 9. Anasema siku zote tuko tayari kwa mazungumzo na Ukraine. Tunatumai mazungumzo yatakuwa na maana, aliongeza. Gazeti la Népszava la Hungary liliripoti mapema kwamba wakati wa mkutano wake mfupi na Zelensky kando ya mkutano wa kilele wa AU, Orban alipokea mwaliko wa kutembelea Kiev. Tofauti na viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya, waziri mkuu wa Hungary hajatembelea mji mkuu wa Ukraine tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini humo. Rais wa Hungary Katalin Novak alitembelea Kiev mnamo Novemba 2022. Wakati huo huo, mkuu wa ofisi ya Orban Gergely Gulyas alisema kuwa ziara ya waziri mkuu huko Kiev itategemea maendeleo katika mchakato wa kurejesha haki ya Wahungary wa kikabila katika mkoa wa Zakarpattia wa Ukraine. Kwingineko, Umoja wa Ulaya hadi sasa hauna ushahidi kwamba China inatoa silaha zozote kwa Urusi, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema Jumapili. Anasema hadi sasa hatuna ushahidi juu yake, lakini lazima tufuate hali hiyo kila siku, aliwaambia mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Akigusia juu ya vikwazo vinavyowezekana dhidi ya Beijing ikiwa ni msaada wa kijeshi kwa Moscow, alisema kuwa hili ni swali la dhahania ambalo linaweza kujibiwa tu wakati litakuwa kweli. Rais wa Tume ya Ulaya alishiriki katika mkutano wa serikali ya Ujerumani siku ya Jumapili kama mgeni rasmi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alidai mnamo Februari 18 kwamba China inafikiria kusambaza silaha kwa Urusi ambazo zingetumika nchini Ukraine. Msemaji wa Pentagon Patrick Ryder pia alisema kuwa jeshi la Marekani halijasajili uhamishaji wa silaha kutoka China hadi Urusi, lakini hakuondoa kwamba Uchina inaangalia chaguo kama hilo. Kujibu, msemaji wa wizara mambo ya nje ya China Mao Ning alisema kuwa mamlaka ya China haitavumilia vitisho na shinikizo la Marekani juu ya madai ya msaada wa kijeshi kwa Moscow. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, serikali ya Uchina imeahidi kutosambaza silaha kwa Urusi, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Jumapili. Anasema sote tuna maoni kwamba kusiwe na nafasi ya vifaa vya silaha na serikali ya China katika hali hii iliahidi kwamba haitatoa chochote. Tunadai kwamba hakuna silaha itakayotolewa kwa Urusi na tunaangalia hali hii, aliwaambia mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen. Katika mahojiano na CNN mapema Jumapili, kansela wa Ujerumani alionya kwamba usambazaji wa silaha kwa Urusi utaleta madhara kwa Beijing.
Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kijana mmoja alijeruhiwa huko Donetsk baada ya kukimbilia kwenye mgodi wa Lepestok ulioangushwa na wanajeshi wa Ukraine. Meya wa Donetsk Alexei Kulemzin amesema Jumapili. Anasema kulingana na mashahidi, kijana aliyezaliwa 2008 alipata majeraha katika mgodi wa anti-personnel wa Lepestok katika wilaya ya Kirovsky, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegraph. Ujumbe wa Jamhuri ya Watu Donetsk kwa kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja JCCC kwa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine ulisema mnamo Februari 27 kwamba raia 93 wakiwemo watu 8 walijeruhiwa katika jamhuri hiyo kutokana na migodi hiyo. Mmoja wao alikufa kwa majeraha hospitalini. PFM-1 Lepestok ni mgodi wa kupambana na wafanyakazi uliounganishwa kwa shinikizo. Migodi kama hiyo inaweza kutupwa kupitia makombora ya risasi. Kwingineko, raia mmoja ameuawa katika jiji la Zolotoe 5 katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk na kilipuzi kisichojulikana kwenye laini ya mawasiliano ya zamani. Sergei Kolagin, meya wa jiji la Pervomaisk ambalo Zolotoe 5 ni sehemu yake, alisema Jumapili. Anasema mtu alizaliwa mwaka 1987 mkazi wa Zolotoe 5 alikanyaga kifaa cha kulipuka kisichojulikana kwenye eneo la njia ya mawasiliano ya zamani karibu na nyaya za nguvu za juu. Mtu huyo alikufa papo hapo. Mapema Jumapili, Kolagin alisema kwamba mkazi wa Zolotoe 5 alipoteza miguu yake miwili baada ya kukanyaga bomu hilo kwenye laini ya mawasiliano ya zamani. Kwingineko, takriban watu 50 wameuawa na zaidi ya 170 walijeruhiwa katika mji wa Yasinovataya katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutokana na kushambuliwa kwa makombora na wanajeshi wa Ukraine mnamo 2022. Mkuu wa utawala wa jiji hilo Dmitry Shevchenko amesema Jumapili. Anasema jambo baya zaidi ni kuelewa kwamba huwezi kuathiri michakato fulani. Ni kifo cha watu, ni watu wanaopata majeraha makubwa. Kwa mujibu wa takwimu, zaidi ya watu 170 walipata majeraha katika kipindi cha mwaka uliopita na karibu 50 waliuawa, alisema katika mahojiano na Oplot TV. Kulingana na Shevchenko, zaidi ya nyumba 2000 za kuishi ziliharibiwa katika jiji hilo kutokana na mizinga ya risasi. Ipo kilomita 5 kaskazini mwa Donetsk. Yasinovataya yenye wakazi 30,000 ni kitovu kikubwa cha reli. Kwingineko, utawala wa Marekani kwa sasa hauko tayari kuunga mkono bila utata mipango ya Ukraine ya kukamata Crimea, na Washington inajaribu kuepuka kufafanua hadharani msimamo wake kuhusu suala hili, The Hill linasema katika chapisho lao Jumapili. Kulingana na kifungu hicho, utawala wa Biden unaweka mlango wazi juu ya suala la Crimea. Maafisa utawala wamepuuza maswali ya mara kwa mara kuhusu kama Washington ingeunga mkono juhudi za Kiev za kuchukua tena peninsula hiyo, wakisisitiza suala hilo kushuka barabarani zaidi, yani katika mazungumzo. Ingawa maafisa wa Marekani wamesema kwamba Washington itaiunga mkono Ukraine kwa muda wowote itakaochukua kushinda vita, wamekuwa hawataki kuunga mkono kikamilifu azma ya Kiev kwa Crimea. Makala hiyo inasomeka na kubainisha kwamba hii ni kwa kiasi fulani kutokana na silaha nzito ambazo zingehitaji kurejesha udhibiti juu ya Crimea pamoja na makombora ya masafa marefu, mizinga na ndege. Makala hiyo imebainisha kuwa wabunge wa Marekani waliomba utawala kufafanua msimamo wake kuhusu Crimea, lakini maafisa wake wamechagua kushikamana na mkakati wa utata. Hasa hii ndiyo njia ambayo mshauri wa usalama wa kitaifa Jack Sullivan anafuata. Anasema wanaweza kuamini kwamba kuna umuhimu wa kuiweka Crimea hatarini ili kuweka shinikizo kwa Warusi kuja kwenye meza ya mazungumzo. Anasema Chris Chivis, afisa wa zamani wa ujasusi wa kitaifa wa Marekani huko Europa na mkurugenzi wa sasa wa mpango wa ufundi wa jimbo la Amerika. Anasema inawezekana hiyo ndiyo inayoongoza sera yao, hata kama waamini kwamba kuna uwezekano kwamba Crimea itarejeshwa Ukraine kijeshi. Kufuatia mapinduzi ya 2014 nchini Ukraine, mamlaka ya Crimea na jiji la Sevastopol zilifanya kura ya maoni kuhusu maridhiano na Urusi. Zaidi ya asilimia 80 ya wapiga kura waliostahiki walishiriki, huku takriban asilimia 96 ya wapiga kura wote wakipendelea maridhiano. Mnamo Machi 14, 2014, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitia saini mkataba wa kujiunga na Crimea na Sevastopol kwa Urusi. Wabunge waliidhinisha mkataba huo Machi 21. Licha matokeo hayo ya kusadikisha, Kiev ilikataa kutambua Crimea kama sehemu ya Urusi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya jeshi vya Ukraine vimekuwa vikileta mizinga na risasi za viwango vya NATO na risasi za viwango vikubwa vinavyotoka NATO karibu na Svatovo katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mwanamgambo wa Lugansk People's Republic, Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko amesema siku ya Jumatatu.
Anasema safu ndogo za vikosi vya kijeshi vya Kiukraine vilivyobeba mifumo ya usanifu iliyotengenezwa magharibi na silaha kwa ajili yao zimeripotiwa kuhama kutoka eneo la Kupiansk kuelekea eneo la Svatovo, Marochko alisema akinukuu data ya Recon. Anasema safu kila moja ikiwa na magari 10 yamekuwa yakitembea zaidi wakati wa usiku, Marochko aliongeza. Siku ya Jumamosi aliripoti kwamba raia wa kike alijeruhiwa katika shambulio la Svatovo. Kulingana na ujumbe wa Lugansk People's Republic kwenye kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu wa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine, kombora la mizinga 155 la NATO lilirushwa katika shambulio hilo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.